Mtu mmoja alikuja na akajiunga na jeshi la Uislamu na akawa anapigana kwa ujasiri kabisa. Watu walisema huyo mtu anapigana kwa ujasiri kabisa. Baada ya kusikia kauli hiyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema huyo ni mtu wa motoni. Watu walishangaa na mtu mmoja alifuatilia huyo mtu mpiganaji na akamkuta anaumia na jeraha. Basi akamuuliza ni sababu gani iliyokufanya upigane vita? Basi akajibu, mimi napigana vita kwa sababu nina bughudha na watu hawa. Kwa kuwa nia yake haikuwa kupigana kwa ajili ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Kitendo chake kimekuwa kisichokubaliwa.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu alituwezesha tunafanya kambi ya malezi Mlimani Sita. Namuomba huyu kijana ajitambulishe, nikamuulize maswali kupitia Muhisani kwa Binadamu.
Kwa majina naitwa Musabshi masomo nimetoka la Nangale mkoa wa Simiyu.
Taja jina la mwandishi wa kitabu cha Muhisani kwa Binadamu.
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Kitabu cha Muhisani kwa Binadamu ni mkusanyiko wa vitabu gani?
Vitabu vitatu: Bustani kwa walimwengu wote, Rehema kwa walimwengu wote, Mfano kamili.
Khalifa mtukufu alisemaje kwamba tuwaheshimu viongozi na tusiwakashifu? Viongozi wa aina gani?
Khalifa mtukufu alisema tuwaheshimu viongozi wa aina zote ambao kwa mzao zinakiri kwamba wao walisimamishwa na Mwenyezi Mungu,
Kwa nini tuwaheshimu viongozi wa dini zingine?
kwa sababu ni agizo la Allah na si jukumu letu binafsi.
Ni nani hasa anatakiwa ashiriki katika mikutano ya Maulidi, yani mikutano ya Siratun Nabii?
Wanatakiwa washiriki Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika mikutano ya Siratun Nabii
Kwa nini katika mikutano ya Siratun Nabii wawe washiriki wasio Waislamu?
ili wajue sifa njema za mwanzilishi wa Uislamu na ufa na farakano kati yao na Waislamu utoweke.
Kuna faida gani watapata Waislamu wakihudhuria mikutano ya sira ya Mtume?
Wakisikia sifa njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wataziiga na imani yao itaimarika.
Hazrat Sayyidina Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alichagua mazmuni matatu kwa ajili ya hotuba ya Siratun Nabii aliyotoa 17 Juni 1928. Mazmuni hayo matatu ni yapi?
Kujitolea kwa Mtume, utakatifu wa Mtume, hisani ya Mtume Muhammad
Kamilisha sentensi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba dunia imefanywa hisani.
kupitia wewe, yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baadhi ya wakati kujitolea kunakuwa na ubaya. Toa mfano.
Mtu mmoja alikuja na akajiunga na jeshi la Uislamu na akawa anapigana kwa ujasiri kabisa. Watu walisema huyo mtu anapigana kwa ujasiri kabisa. Baada ya kusikia kauli hiyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema huyo ni mtu wa motoni. Watu walishangaa na mtu mmoja alifuatilia huyo mtu mpiganaji na akamkuta anaumia na jeraha. Basi akamuuliza ni sababu gani iliyokufanya upigane vita? Basi akajibu, mimi napigana vita kwa sababu nina bughudha na watu hawa. Kwa kuwa nia yake haikuwa kupigana kwa ajili ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Kitendo chake kimekuwa kisichokubaliwa.
Mambo gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayapendi kwa ajili yake?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupenda mamlaka wala umashuhuri hata siku moja.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata wahi wake wa kwanza alienda kwa nani?
Alienda kwa Waraka bin Nawfal,
Waraka bin Nawfal alikuwa ana dini gani?
alikuwa Mkristo.
Kwa nini Hazrat Khadija radhiallahu anha alikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waraka bin Nawfal?
Bi Khadija alikuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Waraka bin Nawfal ili wapate ushauri kwake.
Waraka bin Nawfal alipomsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nini?
Watu wako watakufukuza nchini, laiti wakati huo ningelikuwa hai ningekusaidia.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai fatuishi mdunia yabamile yeye.
Tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea. Daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.